Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Maji na mpenzi wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje Tanzania. Taarifa kubwa ambazo nakuletea ni usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Da Young African. Yanga Sports Club wanaendelea kufanya usajili ambao unatisha. Yaani moja ya usajili ambao unatisha basi ni usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Da Young African. Yanga hawana mchezo katika masuala ya kiusajili na msimu huu wamejipanga kuhakikisha wanafanya vyema zaidi. Baada ya kupata taarifa ya kwamba Yanga Sports Club wanaachana na Joseph Gede, Wanaachana na Joseph Gede raia wa Cote d'Ivoire Ivory Coast pamoja na Kennedy Musonda. Taarifa zilizopo kwanza ni zile ambazo tumekuwa tukikujuza siku zote kwamba Yanga wanaenda kumsajili Prince Dube kutokea Zimbabwe, lakini taarifa mpya kabisa ni mchezaji huyu anaitwa JONATHAN SOWAH kutoka katika taifa la Ghana. Anaitwa JONATHAN SOWAH. Deal done. Sasa hiyo inadaiwa ni deal done kutoka kwa Hans Raphael. Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Al Nassr JONATHAN SOWAH. Nyota huyo alijiunga na klabu hiyo mwezi Januari kwa mkataba wa miaka miwili, ila Yanga wameingilia kati na kunyakua saini yake. Kituo kifuatacho ni Clatous Chota Chama kujiunga na Yanga. Ndio nadhani habari jinsi ilivyo. Katika taarifa hiyo ya mwandishi Hans Raphael akizungumzia swala la JONATHAN SOWAH kutoka Al Nassr na kuja kujiunga Yanga, kuna baadhi ya comments za wadau ambao wanazungumzia swala hilo. Ukitazama huyu anaitwa Mavo anasema hivi, hadi ifike tarehe 1 Juni sijui makoro wangapi watakuwa wamekata roho kwa hizi comments zako. Anaitwa Itsi Mlinkweladi anasema hivi, hii jamaa ni punda kweli kweli. Anaitwa She King anasema hivi, Hans kachafukwa leo, mtakoma, tupe baba tupe. Aha. Anaitwa Wami Girl anasema hivi, tulitaka rasi na Mungu akatupa mchana kweupe, tumpe nini Mungu sisi? Anaitwa kwa Ali anasema hivi, jamaa amekomaa na huyo Chama, kwani wamekukela nini? Anaitwa Electexi anasema hivi, brother usiripoti sana hivi, kuna watu tarehe 8 hawatoleta timu ujue. Hapa sasa nitafute lishangazi la kwenda nalo Wananchi Day. Johaneina anasema hivi, Chama yupo kwa GSM anakunywa kahawa. Haya, habari ndivyo zilivyo kwamba safu mpya ya ushambuliaji ya Yanga kuelekea msimu ujao. Dube ni rana wa muda wote, anapenda kuscan nafasi na kukimbia. Nadhani kwenye counter attack ni moto wa kuotea mbali. JONATHAN SOWAH amebarikiwa nguvu na mikimbio mingi kwenye box, anafunga magoli ya chini na vichwa. Nadhani Yanga wameamua kushindana kisawasawa kwenye CAF Champions League. Ni swala la JONATHAN SOWAH kutoka Al Nassr mpaka klabu ya Young African. Usajili huo kwa upande wako unauzungumziaje? Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment ya mini comment section. See you next time. Bye bye.